Kila jambo linawezekana kama ukiamua kuweka uthubutu na nia. Na usemi huu umethibitishwa na kuwezekana kutoka kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Elon Musk. Huyu ni jamaa ambaye anatazamwa kwa jicho la tofauti sana. Yote hii ni kutokana na mafanikio yake yalivyo makubwa duniani kutokana na vile vitu anavyovifanya. Kiukweli hakuna sehemu wasiomzungumzia bwana huyu kutokana na haya yote ambayo amekuwa anayafanya. Imewezekanaje mpaka amekuwa tajiri mkubwa duniani na uwezo wake mkubwa wa kumiliki makampuni mbalimbali na kuwaumiza vichwa matajiri wengine kutokana na ujio wake wa kasi kweli kweli. Bwana huyu siku kadhaa zilizopita alizidi kuwachanganya zaidi watu. Aliweza kufanikisha kumpandikiza sokwe teknolojia ya kuweza kujitambua na kufanya mambo kama ambayo anayafanya binadamu, na alinukuliwa alisema kwamba sokwe huyu anaweza kucheza hata gemu. Kwa hiyo hili ni moja kati ya fanikio lake kubwa lililowezekana hivi karibuni, ukiachana na mpango wake mzito kabambe kwamba mwaka 2024 atampeleka binadamu wa kwanza katika sayari ya Mars, na ndoto yake nyingine kubwa ambayo anatamani itimie kwamba anataka kuitawala anga. Kiukweli katika suala la teknolojia bwana huyu yawezekana asikamatike kabisa, na hii ni kutokana na mawazo yake mazito na ubunifu wake usioelezeka. Unaambiwa kwamba bwana Musk ana mpango wake mwingine ambao mpango huu utaweza kuhifadhi kumbukumbu zote za binadamu. Endapo ikitokea binadamu umefariki, basi kumbukumbu hizo zitachukuliwa na zitawekwa kwenye mwili mwingine tofauti na mwili wako uliokuwa nao. Hivyo tafsiri yake ni kwamba kupitia teknolojia hii anataka kukuhakikishia kwamba binadamu unaweza ukaishi milele, lakini sio kwenye mwili huo ulionao sasa, ila ni kutokana na kumbukumbu ulizonazo. Zikichukuliwa kumbukumbu zako na zikawekwa sehemu nyingine, basi utaendelea kuishi kama ulivyokuwa ukiishi zamani, kwa sababu kila kitu utakuwa unakikumbuka. Na teknolojia hii anasema kwamba itakapofika mwaka 2050 ana uhakika itakuwa imefanikiwa na imeanza kufanya kazi. Hivyo watu ambao watashuhudia teknolojia hii na kuanza kuitumia, yawezekana kisiwe kizazi hichi, labda kizazi kitachofuata kwa miaka ijayo. Mafanikio yake ni makubwa sana katika teknolojia, na kwa sasa ni tajiri namba 2, lakini alishawahi kuwa tajiri namba 1 na aliwashtua watu wengi kweli kweli alipoinyang'anya nafasi ya mkurugenzi wa Amazon Bwana Jeff. Lakini wiki kadhaa mbele Jeff alirudi kwenye nafasi yake, na hivi sasa tunavyozungumza Bwana Elon bado anashikilia nafasi ya pili. Kiukweli bwana huyu amebarikiwa uwezo mkubwa tofauti kabisa na binadamu wengine tulivyo. Amekuwa ni mtu mwenye ubunifu wa hali ya juu kweli kweli. Marekani wanamtegemea kwa kiwango kikubwa sana, hasa katika masuala ya anga kupitia shirika la NASA. Lakini kawaida ya Waswahili, tukikutana na mtu amefanya jambo la tofauti na la ajabu, huwa tunahitaji kurudi nyuma kutaka kumjua kiundani mtu huyu ni nani, katokea wapi, asili yake ni nani, mbona anafanya vitu ambavyo sivyo vya kawaida. Na hivi ndivyo ambavyo nataka tufanye kwa Elon Musk. Tumwangalie toka alipozaliwa hadi hapa alipofikia. Je, alikuwa ni mtu wa namna gani? Na hii ndo ahadi ambayo nilikupa kwenye video iliyopita kwamba video hii ni lazima nimwongelee kiundani bwana huyu. Kikubwa endelea kuwa pamoja nami, lakini kama bado huja subscribe, wewe subscribe hapo, safari yetu iendelee ya kumzungumzia bwana Musk ambaye amekuwa ni mtu hatari zaidi katika swala la teknolojia duniani. Taarifa zake zinaanza kwa kusema kwamba Elon Musk alizaliwa South Africa, Pretoria. Ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 1971. Taarifa zinatuambia kwamba bwana huyu ana wadogo zake wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Wa kiume anaitwa Kimbali na dada yake anaitwa Tosca. Maono yake na kupenda mambo ya teknolojia yalianza zamani. Alipokuwa na umri wa miaka 12 aliweza kufanikiwa kutengeneza gemu ambalo aliliita Blaster, na gemu hilo alifanikiwa kuliuza kwa dola za Kimarekani 500, ambapo gemu hilo hadi leo linapatikana, ukitaka kulicheza linachezwa online. Lakini alipokuwa na umri wa miaka 17 familia yake iliondoka South Africa na kuhamia Canada. Huko ndiko walikoanzisha makazi rasmi na kuchukua uraia wa Canada.
Na ilipofika mwaka 1997 alifanikiwa kupata digrii ya uchumi na fizikia. Lakini turudi nyuma kidogo, mwaka 1995 Musk pamoja na kaka yake walifanikiwa kuanzisha kampuni ya kwanza ambayo waliita Zip2. Bwana Musk alifanikiwa kupata watoto 6, yeye pamoja na mkewe. Lakini mtoto wao wa kwanza kwa bahati mbaya alifariki kwa ugonjwa wa ghafla ambao ulimkuta mtoto huyo wakati mchanga alipokuwa na wiki 10 tu. Watoto wake wote ni wavulana na amebarikiwa kupata uzao wa mapacha katika familia yake. Kampuni alizozianzisha Bwana Musk ni nyingi. Ukiachana na Zip2, kuna PayPal, kuna The Musk Foundation, kuna SpaceX, kuna Tesla, kuna SolarCity, kuna OpenAI, kuna Neuralink, kuna The Boring Company na kampuni nyingine ambayo inafahamika kwa jina la Food. Na kampuni yake ya Tesla ambayo inajihusisha na utengenezaji wa magari ya teknolojia ya hali ya juu zaidi yanayotumia umeme. Yawezekana hiyo ndio kampuni ambayo inaingiza kipato kikubwa kuliko kampuni zozote za kutengeneza magari. Na kupitia kampuni yake ya SpaceX alifanikiwa kupeleka wanasayansi wawili wa NASA kwenda na kurudi katika kituo cha anga cha kimataifa cha ISS. Na mnamo mwaka 2018 alipewa nafasi ya 25 kwenye orodha ya watu wenye nguvu zaidi duniani kwenye jarida la Forbes. Lakini kwa mwaka 2020 ukiachilia nchi ya Marekani, huyo ndio mtu anayefuatia kupeleka satelaiti nyingi nje ya dunia. Mpaka sasa amepeleka satelaiti 715, akizizidi baadhi ya nchi kama China na Urusi, na ana mpango wa kupeleka satelaiti 12,000 ndani ya miaka miwili kwa mwaka 2021 hadi mwaka 2022. Lengo lake kubwa zaidi, na hiyo ndiyo ndoto yake ambayo anaiota kila leo, Bwana Elon Musk anataka kuitawala anga. Kiukweli bwana huyu amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanaogopwa zaidi duniani kutokana na yale yote ambayo anayafanya. Hivyo mipango yake ikifika mwaka 2024 kumpeleka binadamu wa kwanza kwenye sayari ya Mars, kama ndoto yake itatimia, basi huyu ndio mtu pekee ambaye ataishangaza zaidi dunia na yote ya kufanya binadamu aishi milele yatawezekana. Kwa mujibu wa vyanzo vyangu nilivyovitumia, haya ndiyo niliyokukusanyia na kukuletea wewe leo uweze kumfahamu bwana huyu. Lakini kama kuna mengine sijayaweka, nafasi ni yako kuandika komenti yako hapo chini, tushirikiane kwa pamoja. Lakini una nafasi nyingine ya kuungana na mimi kwenye chaneli hii ili uendelee kuwa mwanafamilia wa kuhabarishana na kufunzana mambo mbalimbali. Asante kwa kutazama, asante kwa kusikiliza.